La kwanza ambalo nililipokea kwa masikitiko na kwa mshtuko ni swala la wamachinga kuvamia eneo la makaburi ya Mlandege na kutaka kujipimia sehemu za kufanyia biashara. Hili kwanza, kwa nafasi yangu tu niwaombe radhi wazee wa Iringa, lakini ninajua ni mihemko ya vijana wetu ambao wamekuwa na azma ya kutaka kufanya majukumu yao, lakini manispaa kama manispaa imepanga eneo la Mlandege na imejenga vibanda. Vibanda vile vinapaswa wamachinga ndio waingie wafanye biashara kule, wakati manispaa inaendelea na utaratibu wa kuwatambua machinga wanaopaswa kuingia kule, ukatokea uvamizi. Na ule uvamizi sisi katika vyombo tunauchukulia kwamba hawakuwa ni wamachinga basi, lilikuwa ni kundi la watu ambao kwa maslahi ya watu fulani walikuwa wameandaliwa. Sasa niombe, ndio maana nimesema ninawaomba radhi wazee wa Iringa. Kile kitendo mimi mwenyewe kilinipa mshtuko katika kupita kwangu kwenda kukagua kuangalia wamachinga wanaendeleaje na zoezi la kuingia Mlandege, nimekuta wamevamia makaburini. Mimi nikachukua kwamba ni bwana afya anafanya usafi wa makaburi. Tukasimamisha gari, nikahoji, ndugu zangu, vipi, hongereni kwa zoezi la usafi. Akasema wewe unasema usafi? Wakati huo na mimi nachukua advantage kwamba watu hawanijui, kwa hiyo wanaona tu na mimi ni mmoja wapo. Akasema hongereni kwa kufanya usafi, mmeamuaje kufikia hatua hii? Akasema usafi hapa kila mtu anajishikia eneo lake hapa. Kwa kweli niseme na nichukue nafasi hii kukemea, hata kama ni mihemko ya aina gani, Mheshimiwa Meya, lazima heshima ya ndugu zetu waliopumzika pale isimamiwe kikamilifu. Kwa hiyo niombe manispaa muharakishe ile zoezi, tulipeana mpaka tarehe 24 jana, tuelewe kwamba mmejipangaje na zile kamati pamoja na viongozi wa machinga kuhakikisha kwamba wamachinga wanaondoka barabarani humu na maeneo ambayo sio rasmi waende kwenye maeneo rasmi ya kufanya biashara zao. Na tumekubaliana mpaka ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 wamachinga wawe sehemu zao rasmi za kufanyia biashara zao.
Tumeendelea kuhamasisha kuhakikisha kwamba vijana wafanyabiashara wadogo wadogo wanaenda kwenye yale maeneo ya machinga. Kama ambavyo tunafahamu, siku chache zilizopita kulikuwa na kataharuki kadogo kuonyesha kwamba hawapendi kwenda katika eneo la Mlandege, lakini tumeendelea kusisitiza kwamba eneo la Mlandege ni moja kati ya maeneo ambayo machinga wamepangwa, na imekuwa bahati nzuri kwa sababu vijana wenyewe wa machinga katika lile eneo la Mlandege ambapo ni pembezoni mwa soko waliomba wenyewe kwenda na halmashauri iliingia gharama na vibanda vichache walivitengeneza wenyewe, lakini tunashukuru kwamba mpaka kufikia sasa wamekubali kwenda. Lakini pamoja na kukubali kwenda, walitokea watu wengine ambao si sehemu ya machinga, niite ni wafanyabiashara tu wanaotoka maeneo mengine, wakavamia sehemu ya makaburi. Kwa hiyo wakaingia katikati ya makaburi, wakaanza kujenga vibanda vya machinga juu ya makaburi, na hiyo pia ilizusha tena taharuki nyingine kwa wakazi wa Iringa mjini ambao wamekuwa wakilalamikia sana, sisi halmashauri tusiruhusu watu kufanya biashara ndani ya makaburi. Lakini hata hivyo, timu ya management chini ya mkurugenzi wakishirikiana na mwenyekiti wa kamati ya mipango miji wameenda wamelishughulikia jambo hilo, na tunashukuru kwamba watu sasa wameondoka, wale wafanyabiashara wameondoka kwenye eneo la makaburi na wameanza kujipanga pembezoni kama ambavyo vile tulikubaliana. Bado lengo la halmashauri ni kuhakikisha inapofika tarehe 1 wafanyabiashara wadogo wadogo wao wamehamia kwenye soko letu la Mlandege. Lakini nitoe ufafanuzi baadhi ya mambo ambayo vijana wa machinga waliyasema walipoenda kukagua. Moja, walionyesha kwenye video na video imesambaa sana ya kuonyesha kachoo kamoja kabovu bovu hivi kabati, Ambako kako kwenye gereji ya pembeni kwamba sisi halmashauri ndio tumejenga kwa ajili ya machinga. Jambo hili nitoa ufafanuzi kupitia baraza hili kwamba jambo hilo si la kweli. Sisi kama halmashauri ya Manispaa ya Iringa hatujajenga vyoo vipya pale. Mabanda yale ya machinga ya eneo la Mlandege yapo kwenye soko letu la kisasa la Mlandege, na soko la kisasa la Mlandege linavyo vyoo zaidi ya 20 ambavyo vinatumika, na tumesema kwamba vijana wa machinga wanaoenda pale waanze kuvitumia vyoo vile. Pale ambapo tutagundua kwamba vyoo hivyo vimezidiwa, tutaona utaratibu na njia ya kuongeza vyoo pale.